Tendo la ndoa ni raha, na kupitia tendo hili ndo uumbaji unapofanyika. Watu wanapata watoto, lakini pia tunaongezeka. Leo ninakuletea madhara ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja. Yawezekana hii elimu usiipate popote pale isipokuwa hapa. Au yawezekana umesikia watu wengi wakizungumza lakini hawajazungumza kiundani kukufanya uelewe madhara haya ninayoenda kukwambia. Sasa kabla sijaendelea, kama bado haujasubscribe, unakutana na hii video muda huu, hakikisha umesubscribe. Ungeweza kwenda kutoa pesa ili upate hii elimu, lakini mimi ninakuletea hii elimu bure kabisa. Ili kuipata ni wewe tu kubonyeza hichi kidude chekundu hapo chini kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza hiko tu utakuwa tayari umesubscribe na utapata elimu zote ambazo nitakuwa nazitoa hapa. Naitwa Yustar Mgaya, twende moja kwa moja kwenye madhara haya. Madhara ya kwanza ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, unapata mikosi na nuksi. Unapofanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, kwa nini tunasema unapata mikosi na nuksi? Kwa sababu kila mtu anatokea katika familia yake, katika ukoo wake. Jamani, kuna maagano kwenye koo, kuna maagano kwenye familia ambazo watu tunatokea, kwa sababu hatujatokea kwenye familia moja. Kuna familia zinamjua Mungu, kuna familia hazimjui Mungu, kuna familia wana maagano ya mizimu, kuna familia wana maagano ya kumwaga damu. Kwa hiyo, kwa nini tunasema katika hili tendo ndipo ambapo mikosi inasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Mimi ni Mkristo, sijajua kwa wenzangu Waislamu, lakini kwa sisi tunaamini ya kwamba mwanamke na mwanaume wanapoungana wanakuwa mwili mmoja. Sasa sijajua kwa wenzetu Waislamu kwa sababu wanaruhusiwa kuoa wake wanne. Sasa sijajua wenyewe wanakuwa mwili mmoja ama vipi. Mtanirekebisha kama nimekosea, utaweka komenti yako hapo chini, mtaniambia. Sisi tunaamini hivyo. Kwa hiyo na kile kitendo ni kitendo cha muunganiko baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo pale mnapoungana, huyu ana mikosi, huyu ana maagano fulani, Huyu ana shida iwe yoyote ile, inasafirishwa kutoka aidha ni kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke ama kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Ngojeni niwatolee mfano mmoja. Unaweza ukamkuta dada ameingia kwenye mahusiano na mwanaume, alikuwa mzuri kabisa, Amependeza, amenawiri vizuri kabisa, lakini kitendo cha kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume, unamuona anaanza kukauka, ananyauka, anapoteza nuru, anakuwa mbaya, yani mpaka watu wakimwangalia wanasema jamani, huyu amepatwa na nini? Huyu dada alikuwaga anapendeza, alikuwa mzuri, lakini alivyoingia tu kwenye mahusiano na huyu kaka, ama huyu kaka alivyoingia tu kwenye mahusiano na huyu dada, yani siku hizi amekuwa haeleweki, amekonda, amepoteza nuru, yani amekuwa haeleweki. Na sio tu kukonda, kupoteza nuru, hata pia kama mambo yako ya kiuchumi yalikuwa yanaenda vizuri, una kazi yako nzuri, wengine wamebarikiwa mpaka wamefungua makampuni, una biashara ambazo zilikuwa zinaenda vizuri, lakini kitendo tu cha kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke ama kitendo tu cha kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume, tayari mambo yote yanavurugika. Kama ni makampuni, unashangaa mtu anafunga makampuni. Kama ni biashara, biashara inasimama, hakuna wateja, hakuna chochote, biashara inakufa, kila kitu kinakufa. Maisha yake yanaharibika, ye mwenyewe afya yake inadhoofu, anapoteza nuru, anapoteza fedha, anapoteza kila kitu kwa sababu tu ya muingiliano katika tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa Ni swala sensitive sana. Sio kila mwanamke wa kufanya naye tendo la ndoa, ama si kila mwanaume wa kufanya naye tendo la ndoa, kwa sababu unaweza ukawa msafi ukabeba uchafu, Lakini pia aliye mchafu atasafirisha uchafu wake kuingia kwako wewe ambaye uko msafi. Na swala hili liko pia kiroho sana. Kama kimwili unaweza mtu ukakonda, ukapoteza nuru, ukapoteza mafanikio, ukapoteza biashara, kiroho pia. Rohoni utaibiwa nyota yako, kwa sababu jamani, nyota yako ndo imebeba mafanikio yako. Kwa hiyo ukiliangalia kiroho hili swala, ina maana kabla sasa hujapata madhara haya ya nje, ina maana kiroho nyota yako tayari imechafuliwa. Na ndo maana madhara yanakuja kutoka nje. Sasa unaanza kuwa huna nuru, unapoteza mali, unapoteza biashara, unapoteza pesa, unapoteza kila kitu. Lakini ilianzia rohoni, nyota yako imeshachafuliwa. Kwa sababu ili ufanikiwe, nyota yako lazima iwe safi. Kwa hiyo ikishachafuliwa tu, ndo hayo mamikosi yanakuja, ndo hizo nuksi zinakuja, hayo mabalaa yanakuja na vitu kama hivyo. Kuna wanawake ambao wako kwenye ndoa. Yaani mtu ana mwanaume wake kabisa, ameshafunga ndoa, wanaishi na mume wake vizuri ndani ya nyumba, Wana mafanikio, Mungu kawajalia, Wana mafanikio vizuri tu. Mwanamke anatoka nje ya ndoa au mwanaume anatoka nje ya ndoa. Anapotoka nje ya ndoa yake, anaenda kuleta mikosi, mabalaa, nuksi, analeta ndani ya nyumba yake. Unashangaa watu walikuwa wanafanikiwa vizuri, walikuwa wanaenda vizuri, lakini ghafla mambo yanabadilika. Tayari mambo yanakuwa hayaeleweki. Biashara zinakufa, kama wana mifugo inakufa, kama wana magari yanalipuka, kama wana nyumba zinaungua. Yani mambo yanakuwa hayaeleweki. Mwisho wa siku hawa watu wanarudi kabisa, wanafilisika kabisa. Kwa sababu gani? Mwanamke alichepuka, ama kama si mwanamke alichepuka, basi mwanaume alichepuka. Wakati huko anachepuka, ndo akaenda kubeba vitu visivyofaa, akavileta ndani ya nyumba. Akabeba mikosi, akaileta ndani ya nyumba. Mabalaa akayaleta ndani ya nyumba, kwa sababu huko alipotoka, aidha huyo mtu aliyekutana naye alikuwa ametoka kufanya hicho kitendo na mtu ambaye ana mikosi na nuksi, kwa hiyo amebeba mwilini mwake, Bila kujua huyu mtu, naye akaenda kushiriki tendo na yule mtu, naye anaenda kubeba, anamletea na mke wake, naye anampa. Kwa hiyo wote wanachafuana nyota kwa pamoja. Wakishachafuana, ina maana hakuna hata nyota moja ambayo itakuwa sasa inaweza hata kumsapoti mwenzake, kwa sababu wote wameshajichafua. Ndo pale mambo yanavurugika. Watu walikuwa matajiri, watu walikuwa wana mali, zote zinaisha, wanarudi zero, kwa sababu tu ya kushiriki tendo hili na watu tofauti tofauti. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa chovya chovya. Yani nadhani mnaona ni jinsi gani hili tendo lilivyokuwa na uzito, lilivyokuwa sensitive. Madhara ya pili ya mtu anayefanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, kutoridhika. Huyu mtu anakuwa haridhiki. Haridhiki kwa sababu ameshazoea kushiriki hili tendo na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ameshazoea. Unajua bwana, kila mtu ana maumbile yake, Na kila mtu ana nguvu zake, Na kila mtu ana ujuzi wake. Hatuko sawa. Kwa hiyo huyu mtu ameshazoea kushiriki hili tendo na watu wengi, hawezi akaridhishwa na mtu mmoja. Ndo sasa ile inatokea. Tuchukulie mfano, mtu amebahatika, ameolewa, amebahatika ameoa. Lakini huyu mtu alishazoea kutoka toka nje, Alishazoea kuwa na watu wengi. Anafanya hili tendo na huyu, anafanya na huyu, anafanya na huyu, anafanya na yule na yule na yule. Hawezi kutulia, hawezi kuridhishwa. Kama ni mwanamke ameingia kwenye ndoa, hawezi kuridhika na mwanaume wake mmoja. Hata afanye nini, atatoka tu. Ndio ile unakuta mwanamke kaolewa, lakini matendo anayoyafanya huko nje, ana wanaume wengi. Kwa nini anakuwa na hao watu huko? Kwa sababu huyu wa ndani mwenyewe tu hawezi kumridhisha, kwa sababu alishazoea kushiriki na watu mbalimbali. Akitoka hapa hajaridhika, anashiriki na yule, anashiriki na yule, anashiriki na yule. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kumridhisha. Na hii jamani inatokea kwa sababu unajua anasema mazoea yanaijenga tabia. Kwa hiyo wewe umeshajenga mazoea na yale mazoea yameshaijenga tabia. Tabia imeshajengeka tayari. Huwezi. Yaani hapo inahitaji msaada wa Mungu tu. Huyu mtu sasa kutulia. Ni msaada wa Mungu tu. Lakini tabia tayari imeshajengeka. Ndio ile unakuta yani hawezi kutulia, hawezi kutulia. Anahangaika, anapata tabu. Anaweza akakaa hapo labda kipindi cha kwanza kile ndo amefunga ndoa, mwanzoni mwanzoni akavumilia, lakini akitoka hapo ndo ile watu mpaka wanakuwa sasa wanashangaa, hivi huyu mwanaume hajui ameoa mwanamke wa aina gani? Ama huyu mwanamke hajui ameolewa na mwanaume wa aina gani? Huyu mwanaume mbona tunamjua anafanya vitendo vya ajabu? Jamii inayokuwa inakuzunguka inakuwa inaona hivyo vitu. Jamani, usidhani watu hawaoni. Usidhani watu sijui umeenda huko kujificha, watu hawana taarifa zako, watu wanazo. Ndio maana ukiwa umeoa ama umeolewa, kaa vizuri na majirani, kaa vizuri na watu. Watakuambia mume wako wanamuonaga wapi, watakuambia mume wako anatoka na nani, watakuambia tabia halisi ya mume wako. Unajua sometime mnaweza mkawa mmeoana mnakaa ndani ya nyumba, lakini huyo mtu hujamjua. Wewe unamjua yule ambaye unamuona ameshajiweka sawa, anaficha makucha yake, ndo unamjua huyo. Lakini ukija kumjua yule halisi ambao watu wengine wanamjua, utabaki unashangaa. Utabaki mdomo wazi. Utabaki unashangaa kabisa. Hivi ndo huyu? Kumbe sikujua niliingia wapi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alishajenga tabia. Tabia ya kuwa na watu tofauti tofauti. Sasa wewe ambaye bado haujaoa ama wewe ambaye bado hujaolewa, hiyo tabia sio sifa. Unajua kuna watu wengine wanaona sifa. Yaani unakuta mwanaume bado hajaoa, anaona sifa kuwa na wanawake. Utakuta mwanaume ana wanawake 10, Ana huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, hasa wale mabachela. Nyumbani kwake wanapishana wadada. Anatoka huyu, anaingia huyu, anaingia yule. Unafikiri ni sifa? Si sifa. Kwa sababu unaijenga tabia ambayo kesho itakuja kukutesa. Utashindwa kuridhika na mkeo, na wewe mwanamke utashindwa kuridhika na mumeo. Wengine wanaona ni kama ushamba. Yani mimi niwe na mwanamke mmoja? Haiwezekani. Huu ni wakati wangu mimi kijana. Ni yani siwezi kuwa na demu mmoja mimi. Ndo anafarijiana hivyo. Hapana. Hiyo sio sifa, itakuja kukusumbua mbeleni. Umeshakuwa mtu mzima, unataka kuseto, utashindwa kuseto. Utashindwa kujenga familia. Utakuwa ni mtu wa ajabu ajabu, hueleweki. Madhara ya tatu ya kufanya tendo la ndoa na mwanaume zaidi ya mmoja: unapoteza mwelekeo wa maisha. Unapokuwa unafanya hichi kitendo na watu tofauti tofauti, huwezi kufocus na maisha.
Unapoteza mwelekeo kabisa wa maisha, kwa sababu akili yako baada ya kuwaza ni namna gani nabadilisha hii situation nilionao sasa, ni namna gani najitoa hapa kwenda sehemu nyingine, wewe unawaza ninampataje yule mwanamke, ninampataje yule mwanaume. Kwa hiyo wakati wenzio wanawaza namna ya kujijenga kimaisha, wewe unawaza kumpata mwanamke ulale naye ama kumpata mwanaume ulale naye. Unapoteza kabisa mwelekeo wa maisha yako, kwa sababu muda huo ni muda wa kujitafuta. Wewe unatafuta mtu. Ni muda wa kufanya malengo. Wewe unafanya malengo ya kutafuta watu. Kwa hiyo wenzio wakati wana move, wewe unabakia hapo hapo ukiwa unahangaika kwa ajili ya kufanya hicho kitendo. Na ukishakuwa umezoea kufanya hiki kitendo na watu tofauti tofauti, hata akili yako inakuwa haiko sawa. Muda wote utakiwaza hicho kitendo. Unawaza mwanamke, we mwanamke unawaza mwanaume. Saa ngapi utajiendeleza mwenyewe? Saa ngapi utafanya jambo la maana? Saa ngapi utafanya kitu cha mafanikio ya kesho? Saa ngapi utafanya malengo ya maisha yako? Wakati muda mwingi unatumia kuwaza ujinga. Muda mwingi unatumia kuwaza mapenzi. Saa ngapi? Na ndio maana watu ambao wenye tabia hizi huwaga hawaendelei, huwaga hawafanikiwi kimaisha. Wewe chunguza, mtu ambaye anapenda sana wanawake, kama ni mwanaume anapenda sana wanawake, hana mafanikio. Na kama ni mwanamke anapenda sana wanaume, hana mafanikio vile vile. Tena kwa mwanamke ni mbaya kwa sababu hata kuolewa, hataolewa. Hata mkaka yoyote huko akamuona, akaenda hata kwao akataka kumuoa, watu watamwambia, wewe pale sio mahali pa kuoa. Yule sio wa kuoa, kwa sababu jamii inajua. Kwa hiyo unajifungia milango kwenye maisha bila wewe mwenyewe kujua. Kwa kuendekeza tabia hiyo, unaharibu focus ya maisha yako mwenyewe kwa mikono yako, unajidestroy kwa sababu tu ya kushindwa kukaa kwenye misingi, ya kushindwa kutulia na mtu mmoja. Tafuta mtu wako mmoja, fanya naye maisha. Huo ndo ujanja. Mwanamke, tafuta mwanaume wako mmoja, fanya naye maisha. Mwanaume, tafuta mwanamke wako mmoja, fanya naye maisha. Mwanamke, tafuta mwanaume wako mmoja, fanya naye maisha. Kwa sababu mkiwa mmekutana na mmeamua kutengeneza maisha, mnafanikiwa. Yaani hiyo iko wazi. Lakini wewe una wanawake 20, una wanawake 10, alafu unategemea wewe kwenye maisha utoboe. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu kisaikolojia tayari hata akili yako unaibebesha vitu ambavyo haitaki kubeba. Huwezi kuhendo watu 10, we mtu mmoja ukawahendo. Huwezi. Utajikuta unahangaika hapo tu, upigi hatua yoyote ya maisha. Uko hapo unapiga mark time kwa sababu tu ya kushindwa kuichunga tabia yako. Unajikwamisha mwenyewe. Madhara ya nne ya mtu anayefanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, anapoteza heshima. Nani atakuheshimu? Hakuna mtu atakuheshimu wakati watu wanakujua. Wanakutana na wewe gesti, wanakutana na wewe kwenye mambo machafu machafu yote uko, wanakutana na wewe. Yani sehemu mtu anakutana na wewe mpaka anashangaa. Na hawa watu wapo kwenye jamii na jamii inawajua.
Kwa hiyo hata jamii inayokuzunguka haiwezi kukuheshimu. Kama wewe ni mwanaume, hata kama umeoa, utamdhalilisha yule mke wako. Kama wewe ni mwanamke umeolewa, utamdhalilisha yule mume wako kwa sababu tu ya tabia zako chafu, kwa sababu tu ya tabia zako mbaya. Jamii inakuheshimu vipi? Mtu ametoka kuonana na wewe, we ni mke wa mtu, huu mfano, we ni mke wa mtu, mtu katoka kukutana na wewe, unatoka gesti na mwanaume mwingine. Ama wewe ni mume wa mtu, mtu katoka kuonana na wewe, unatoka gesti na mwanamke mwingine. Huyo mtu anakuheshimu vipi? Kwa sababu ili uheshimike, lazima uwe na tabia njema, watu waone vitu vyema kutoka kwako. Unajua mtu akiwa mtu anajiheshimu, kwanza heshima inakujaga endapo wewe unajiheshimu. Kwa hiyo ukijiheshimu na watu wanakuheshimu. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe ukiwa hujiheshimu, hata watu wanaokuzunguka hawawezi kukuheshimu. Mmeshawahi kuona mtu anajiheshimu, yani mtaa mzima watu wote wanamuheshimu, na mtu akiwa na jambo lake anaenda kuomba ushauri kwa yule mtu. Kwa nini anaenda kuomba ushauri? Kwa sababu huyu mtu anajiheshimu, ana discipline ya tabia yake. Sio kwamba eti hisia watu hawana. Watu wanazo hisia, lakini unajidiscipline vipi kuto kufanya mambo ya ajabu? Una discipline kiasi gani? Sasa pale ndo inakuja heshima, endapo we mwenyewe unajiheshimu kwamba hili jambo ni baya, sitalifanya. Hili jambo sitalifanya. Lakini mtu unafanya yote, wewe hujali. Hiyo ni wewe mwenyewe unajidharaulisha. Madhara ya tano ya mtu anayefanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja: magonjwa ama maradhi. Unaposhare hili tendo na watu tofauti tofauti, unapata magonjwa. Kuna magonjwa aina nyingi, sio tu ukimwi peke yake. Magonjwa yako mengi sana ambayo yanasafirishwa kupitia hicho kitendo. Kama mtu ana magonjwa ya zinaa, unapata. Kama mtu ana tatizo hata UTI, hata fungus anakupa. Kubwa zaidi hilo la HIV, unapata HIV. Na wengi wao wanapokuwa wamechepuka, tuchukulie mfano mtu kachepuka na mke wake nyumbani, ama mwanamke kachepuka na mume wake nyumbani, wakichepuka wengi hawatumii kinga. Wengine anakuambia hapana, siwezi kula pipi na maganda yake, siwezi. Au mwingine ile haraka haraka katoka huko tena mume ndo kaondoka, ama anajua mida hii, mida fulani mume wangu atarudi, kwa hiyo akiingia haraka haraka amesahau kinga. Ah, bwana tufanye tu haraka haraka hapa mpaka nitoke nikanunue tena. Hapana, wamefanya. Mwisho wa siku unajikuta umepata HIV. Unajikuta umebeba magonjwa ambayo hukutakiwa hata kuyapata, ila umeyapata. Umebeba ma UTI, alafu unatoka huko unaenda kumwekea mwenzako. Na hiki ni kitu kibaya sana. Unakuta kwenye ndoa wako watu wawili, ama kwenye mahusiano wako watu wawili, wote wako sawa. Mmoja anatoka anaenda huko kuchepuka, anabeba magonjwa, anamletea mwenzie, yuko ndani ya nyumba katulia, kamwamini, anabebewa, analetewa hapo. Hivi ni dhambi kubwa kiasi gani? Mwenzio kakaa katulia, unaenda kumbebea ukimwi, unamletea ndani ya nyumba, unampa. Anakuja kushtuka ghafla, anaanza kuumwa. Ghafla, jamani ni vipi, haelewi, anaenda hospitali, boom, una HIV. Wengine hadi waga mtu anapata pressure, anakufa tu ghafla. Mtu yani jamani, Hili swala si swala zuri hata kidogo. Mtu anapokuamini, hebu basi kama wewe hujithamini, wewe mwanamke ama wewe mwanaume, kama hujithamini wewe, mthamini yule mwenzio. Mthamini mwenza wako. Mwenzio ametulia, unambebea shida, unamletea. Hivi inakuwaje? Unajua bora utoke mwenyewe uliyetoka, hata ukipata unasema ninastahili kwa sababu nilifanya. Lakini mwenzio ambaye hajafanya, hastahili, analetewa ndani. Jamani, inauma kiasi gani? Inakwaza kiasi gani? Hivi mtu wa hivyo unaweza ukamfanya nini kwanza? Ambapo wewe umetulia, afya yako ni njema, umesema sasa nimekutana na mwenzangu, acha tu focus na kujenga maisha. Mwenzio anatoka nje anaenda huko, anabeba ugonjwa anakuletea ndani ya nyumba, anabeba matatizo anakuletea ndani ya nyumba. Hivi unaumia kiasi gani? Inauma, inakwaza, inakera, yani sijui hata nielezeje, lakini inakwaza, inaumiza. Jamani, kama uko kwenye ndoa yako, hebu mlinde huyo mtu umpendaye. Kama we ni mwanaume, wanaume mna kauli moja hivi ambao huwaga mnajidefend nayo, mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Mwanaume sijui hiki sijui kile. Jamani, mlinde basi huyo mwenzako. Na hivyo kusema kwamba eti mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja, huo ni uongo. Inawezekana ukiamua. Tukiacha kujazana ujinga katika vichwa vyetu kwamba eti mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja, tutabadilisha vitu vingi sana. Tutaepukana na mengi sana. Na hata we mwanamke ukijifunza kutulia na mwanaume wako mmoja, utaepuka mengi, kwa sababu dunia jamani, dunia hii ina mambo mengi, magonjwa yamekuwa mengi, mashida na matatizo mbalimbali yamekuwa mengi. Unapopata mtu wako, mmeenda mmepima, mko sawa, jamani, jamani, lindaneni, kwa sababu huko nje mambo si mambo. Lindaneni. Wewe hata kama unaona kabisa yani nataka nifanye kabisa yani, mfikirie basi mwenzako. Fikirieni basi hata mahali mmetoka, kwa sababu si magonjwa tu, mikosi. Fikirieni mahali mmetoka. Wengine wamekutana wameanza kulala chini, mpaka Mungu kawafanikisha, wamepata mali, wamekaa vizuri, wana maisha mazuri. Mmoja anatoka anaenda kuleta mikosi, mabalaa, nuksi, analeta ndani ya nyumba, wanashuka kwa sababu tu ya kuto kujizuia. Kama hilo tendo, mbona mke wako yupo mnafanya? Mwambie basi, mimi mahali hapa naona hapa hujafiti, hebu rekebisha hapa. Au mimi naomba unifanyie hivi, ndo huwa na enjoy. Ama usinifanyie hiki, naomba unifanyie hiki. Jamani, unaepuka mengi ya dunia. Mmefika, mmekaa vizuri, mna mali, mna nini, mje mjiharibu kwa sababu tu ya kushindwa kucontrol mwili wako. Hilo tu unashuka zero. Watu wengi jamani wameshuka zero. Wengi sana, wengi sana, wengi mno. Wengine wanajua na wengine hawajui. Wanaona tu ilitokea kampuni yangu ililipuka, mara sijui biashara ikawa wateja hawaji, mara sijui. Kwa nini hawaji sasa hivi? Ujue kabisa kuna kitu katikati kimeingia. Kwa nini mwanzo ulikuwa unapata lakini saizi upati? Kwa nini mwanzo mambo yalikuwa yanaenda vizuri lakini sasa hivi hayaendi? Jua kuna shida hapo katikati. Kuna shida ipo. Lindaneni, tujilinde jamani. Mlinde mwenzi wako, jilinde we mwenyewe. Jithamini wewe, thamini familia yako, mthamini mwenza wako. Tutaepukana na haya mambo, tutaepukana na haya madhara na tutakuwa salama. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine.
Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hebu oneni mada ilivyokuwa nzuri ya kukuelimisha, ya kukufundisha. Utapata wapi vitu kama hivi? Subscribe. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako. Ninasoma komenti zote. Kila atakaye comment nitahakikisha nasoma na ninamjibu pia.